Mimi binafsi nimechagua, yani nimechagua kutokana na namna nyingi nilizoharibu. Andiko nimelichagua na ambalo mara nyingi huwa natembea nalo sana kichwani ni Zaburi ya 51:1, nasema, "Ee Mungu nirehemu sawa sana fadhili zako, kila wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu." Mimi niliharibu sana, ndio maana nimechagua andiko hili. Ya kwamba Mungu ninaomba unirehemu kwa mengi maovu niliyoyafanya, mabaya mengi niliyoyafanya. Basi Mungu uyafute makosa yangu. Ni dua yangu sana kwa Mungu, ni maombi yangu sana kwa Mungu kutokana na kuharibu kwingi nilikoharibu. Kwa makosa yangu hayatafutika kwa sababu nasema tu Mungu nirehemu, unisamee Baba, alafu kesho tena narudi kule kule kuzini. Hapana. Makosa yangu yatafutwa na mema mengi ambayo nitapambana kuyafanya. Ndio kitu ambacho nachohangaika nacho. Mimi binafsi, hata kanisani ninakoenda, siendi kanisani pengine ya kwamba Mungu sasa nimekukimbilia wewe Mungu, nimekukimbilia wewe Mungu, sasa unipe na mchumba Mungu. Hapana, sio mimi, hicho sio kipaumbele changu. Kipaumbele changu ninahangaika sana na Zaburi ya 51:1. Ninaamini ya kwamba Mungu ukinirehemu, sawa sana fadhili zako, ukiyafuta makosa yangu, makosa yangu yatafutwa kwa yale mengi mazuri ambayo nitapambana kuyafanya. Nikikazana sana kuwa mtu wa staili hiyo, naamini ya kwamba fahamu zangu zitatulia, akili yangu itatulia, nitakuwa smart na nitakuwa sababu ya wengine kujisikia vizuri. Ni kitu ambacho ninachohangaika nacho sana. Sihangaiki na kwamba pengine kwamba Mungu sasa umeniokoa Mungu, ninaomba ufanye hiki. Hapana. Binafsi naona muujiza mkubwa kwenye maisha yangu ambao ninauona mimi Esther, ninaona ni kubadilika kwangu kwa tabia zangu na maisha yangu. Ndio kitu ambacho ninakiona. Sioni kwingine. Kipimo changu cha kuona nimekuwa, kipimo chako cha kujiona umekuwa katika roho, kipimo chako katika ulimwengu wa roho, katika namna yoyote ile, kipimo chako mtu wa Mungu kiwe ni maisha yako, kiwe ni maisha yangu. Ndo kipimo, hicho ndo kipimo. Maisha yangu ninavyoishi, ndo kiwe kipimo changu. Lakini kisiwe kipimo ambacho leo hiyo nasema nimekuwa katika ulimwengu wa roho, lakini bado tunakuona upo kwenye zile zile tabia mbaya. Tabia mbaya unazo zile zile. Hapana. Angaika nihangaike sana kupambana kuishi maisha ya mlengo wangu niliochagua. Mimi binafsi nimechagua andiko hili la Zaburi ya 51:1 ni kutokana na kuharibu sana. Ninajua kwamba kuharibu nilikoharibu sikuharibu siku moja. Niliharibu siku nyingi sana. Sikuacha kusema nilizini jana nikasema sasa leo nimezini ndo basi tena sirudii. Hapana. Bado tu kuna namna kadha wa kadha unakuta umerudi umefanya. Madam nilifanya sana, basi nina kazi kubwa sana ya kuendelea kuomba rehema kwa Mungu. Ndio kitu ambacho nachohangaika nacho. Binti, kijana yoyote ambaye unajiona umeharibu sana, uliyeharibu kama mimi, hebu tuone tuhangaike sana. Hangaika sana kutaka rehema kwa Mungu kwenye yale mabaya mengi tuliyoyafanya. Kuomba rehema kwa Mungu, sio kuomba rehema kwa Mungu unasema Mungu ni rehemu alafu kesho narudia tena. Hapana, Mungu ni rehemu, lakini kwenye yale mazingira mabaya tusikuone. Mimi ninaongea hapa ni mtu ambaye nilikuwa na mabaya mengi niliyokuwa ninayafanya. Kwa sasa nina ujasiri mahala popote. Sio kwamba nimefika, nina ujasiri mahala popote kusimama na kwamba hapana, binti kuishi bila mahusiano inawezekana. Mimi ninaongea hapa sina mahusiano, sina mpenzi yoyote na sizini. Sio kwamba pengine nimekufa, sio kwamba pengine ukiacha kuzini utakufa, hapana. Bali utakuwa smart, utakuwa smart sana. Nina bahati mbaya sana jana bodaboda aliyekuwa amenibeba ninapotoka kanisani usiku, nilivyoshuka kwenye gari, sijajua ni bahati mbaya, sijui ni nzuri, kaongea tu maneno fulani hivi magumu magumu sana. Magumu magumu kwamba mimi nalopoka lopoka kwa sababu sijazinizini. Kwa akili yangu haijatulia kwa sababu sijazinizini. Nikamwambia mtu wa Mungu, akili yako haitatulia kwa sababu unazinizini kama mbwa. Hapana, akili yako itatulia kwa sababu utakuwa umeamua kuishi maisha yaliyo mema. Sio kwa sababu unazinizini kama mbwa ndio unatulia. Nikamwambia basi hao wote wanaoshinda baa humu wangekuwa wametulia. Wanaoshindaga baa humu wanazinizini kama mbwa kila siku, basi wangekuwa wametulia. Kwa hiyo tu ni kusi jambo moja, binti kijana uliyeamua kubadilika, unayetamani kubadilika, hebu tafuta kuishi maisha ambayo utahangaika na vitu vya mlengo wako. Hapa ni kama utakuwa vya mlengo wako.
Mimi binafsi nahangaika sana kujitangaza na kujisema kwamba nilifanya mabaya 1 2 3. Sio kwamba najitangaza kwamba tu ni sifa najitangaza, yani nimekosa kazi sina cha kufanya, hapana. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Mimi binafsi natafuta sana sana kwa Mungu kupata rehema, kuhangaikia rehema kwa Mungu kwamba Mungu, pamoja na kwamba Mungu nimeharibu sana, mbona pale uliniacha ulikuwa na uhalali wote wa kuniwia pale, kwa kijana yule ulikuwa na uhalali, kwenye mabaya yale ulikuwa na uhalali. Nahangaika sana kuomba rehema kwa Mungu. Rehema zenyewe kwa Mungu, siombi kwamba Mungu sasa ukinirehemu unipe Asumani, Mungu nipe Asumani sasa ndoe mume. Hapana. We hangaika binti, hangaika kijana, kusafisha tulioharibu sana. Kama mimi hangaika sana kusafisha kwenye yale mabaya ulioyafanya. Kusafisha kwenyewe kutatokana na maisha, namna utakavyokuwa umeamua kubadilika kuishi. Mimi kuna muda mwingine hata nikisema, kuna wengine huwa anashangaa na kucheka. Leo nilikuwa na rafiki yangu hapa nacheka. Ni rafiki yangu ambaye sisi tumeishi tangu tulipokuwa sekondari form 1, tumekuja tumeanza pre form 1, tumekuja kufika hadi chuo. Ni rafiki yangu, nadhani hata ambao nimesoma nao wakimuona hivi watashangaa sana kwamba hii sura umeitoa wapi? Kwa nakuta yeye nikimwambia hapa kwamba dada, mimi mwenzio nilipita hivi, anashangaa sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sasa wewe na hii sura ulipitaje kote huku mtu wa Mungu? Ulipitaje huku? Na sio kwamba alikuwa anajua, hapana. Ni ile unasema mimi natunza siri. Yaani natunza siri. Hapana, yaani mabaya yote unayoyaficha mtu wa Mungu. We, yaani ni kazi, yaani utayaficha leo, lakini kuna siku tu utasema nilianza ya nini? Yaani afadhali kwenye mabaya yote unayoyaficha, bora ukatafuta kuwa tu mtu ambaye utaishi kwa maisha ya usafi. Usiseme kwamba mimi nimeokoka lakini bado na mambo mengi mabaya unaoyaficha. Mimi maisha yote niliyoishi sio kwamba nilikuwa sijaokoka, hapana. Nilikuwa nimeokoka vizuri kabisa. Nilikuwa nimeokoka kabisa. Tunahamasishana kanisani. Rafiki yangu nakumbuka tulikuwa tukienda kanisani tunaenda tunatoa sadaka tukiwa na mimi. Sisi tulikuwa tunasema Mungu, Mungu tunatoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo si 100, tulikuwa tukiwa na 100, 200 tuna change. Tuna change 200 tunaenda tunatoa sadaka. Kwa hiyo leo hii ukimhadisia maisha niliyoyaishi anakataa, yani anakataa kabisa. Sasa we mtu wa Mungu, sasa wewe ulipitaje huku? Kwa pamoja na yote mimi nasema tu Mungu, fadhili zako na rehema zako nyingi, basi nifanye kwa upya. Hata yeye nikimhadisia hapa nadhani atakuwa anasema sasa huyu jamaa mbona yeye anajisema sema hivi, ni ya kwanza kusema haya au ni aibu? Mimi nasema hivi kwa sababu natafuta rehema kwa Mungu, kuziungama dhambi zangu. Lakini pia kusema kwangu, naamini kwenye kusema kwangu yuko mmoja ambaye anaweza kaa anasema mbona mimi haiwezekani, ana ikawezekana kwake. Ndio kitu ninachohangaika nacho. Mimi hapa nilipofikia hapa, kuna waliokuwa anasema moja ya mtu ambaye binafsi hata kumsema moyo unauma, ila maisha yake binafsi nasema Mungu asante kwa maisha yake. Shujaa mpambanaji Sifa Bonaventure Bujuni ni mtu ambaye ukisema angalia, nenda kwenye chaneli yake Nguvu ya Uyoga, utakuta yani ushuhuda wake umejaa kule. Yani ushuhuda wake ndio uliosababisha na wengine tukaona kwamba kumbe kubadilika inawezekana. Ndio kitu ambacho ninachohangaika nacho sana sana, sio kidogo. Kwa hiyo tu mtu wa Mungu ni kusii jambo moja kwamba kubadilika inawezekana. Kubadilika inawezekana. Nadhani muda mwingine mimi hata hapa akiniona hivi anashangaa kwamba hiki kiumbe hiki kimetokea wapi? Mbona kiumbe hiki kimefikia huku? Kimefikaje huku? Na anashangaa tu, anashangaa. Anashangaa sio kidogo, ila mimi nasema kubadilika inawezekana. Haijalishi utakuwa umeharibu kwa staili gani. Unaona umeharibu sana, hapana, inawezekana kubadilika, sio kidogo. Kwa hiyo tu mtu wa Mungu nikusihi jambo moja ya kwamba uliyechagua kubadilika. Hebu tuone tuhangaike sana na kutaka kubadilika sana. Kujitakasa kwa Mungu, kupambana kwenye yale mabaya tuliyoyafanya, tukazane kufanya sana yaliyo mazuri. Kufanya yaliyo mazuri ili kufuta yale mabaya tuliyoyafanya. Anayeyafuta hayo mabaya ni wewe, maisha yako. Useme kwamba nilitubu jana, kwa hiyo nitatubu tena kesho. Hamna, huko sio kutubu. Kutubu ni kuyaacha yale mambo mabaya uliyokuwa unayafanya, kuto kuyafanya tena, huko ndo kutubu. Kwa hiyo tu mtu wa Mungu, mimi binafsi tu nikusii kijana binti ya kwamba kubadilika inawezekana. Ninayoongea mbele yako Basi rafiki yangu ndo anachekaga sana, yani nadhani miongoni mwa watu ambao akiona hata clip nimetoka nilikuwa nazini. Sasa sizini, anacheka sana kwamba sasa huyu jamaa alikuwa anazinia wapi? Aelewi, kwa sababu mtu na kutu ulikuwa yani ndo hivyo, yani dhambi. We mtu wa Mungu, wewe mtu wa Mungu, yani asikudanganye mtu ukasema kwamba nitazini tu nitatubu. Hapana, usije kufanya mtu wa Mungu, hapana. Dhambi yoyote usiifanye. Ukasema tu kwamba nitatubu, hapana, hapana. Wewe tu angaika, ambaye unaona kwamba kanema ka Mungu kapo kamekutembelea kwenye mabaya au kujafanya, basi jitahidi tu kwa Mungu huku, pambana kuyaishi yale ya Mungu. Siku ya siku sijui ukajiingiza kwenye maisha mabaya.
Mshukuru Mungu kwa kumuona rafiki yangu hivi alivyo. Maana hata mimi nikiona hizo klipu kwamba mimi nilizini, nilifanyaje, sielewi alikuwa anazini wapi. Maana muda mwingi nilikuwa nashinda naye, tunalala naye. Kwa kweli nikiona hivyo nasikitika sana na sielewi alikuwa anafanyia hayo mambo wapi. Ndio hivyo dada.
Dada nashukuru, lakini siku zote watenda mabaya huwa tunajificha sana, unajificha sana, lakini pale ambapo utakuwa umejificha sana, tuliojificha, neema ya Mungu ikikufikia kama akina Esther Sulu ukiamua hapa, basi kubadilika inawezekana tu. Kuna story ukimpa hapa kwamba mtu wa Mungu, mimi pale nilipita hapo anacheka tu kwamba he, loli kisu mbombo. Hivyo tu mtu wa Mungu ni kusi jambo moja kwamba angaika. Mimi nimeamua kuhangaika na Zaburi moja, Zaburi 51:1. Naomba ni rehema kwa Mungu. Mimi sihangaiki, sipo kanisani pengine kusema kanisani naenda kuna kijana na muinda, hapana. Ni jambo mara nyingi wanasema sana, sio kidogo, kwamba binti yoyote usiwepo kanisani kwa sababu tu kuna mitego umeiweka kwa kijana fulani kwamba ngoja niwe nabubujika sana, wananiona nimezama kilo, pengine anaweza mwe anatafuta aliyeokoka sana. Hapana, wewe bubujika, angaika na sura yako yani kwa namna yote ambavyo utakuwa unaharibu sura yako kwa Mungu, angaika sana kutengeneza tabia zako. Ndio kitu ambacho mimi binafsi nahangaika nacho sana. Basi mimi leo nimshukuru Mungu. Alikuwa anasema hii ni nguvu ya uyoga, inaweza kupasua mahali popote, iwe kwenye kichuguu au kwenye mawe. Lakini alikuwa anapenda kusema simple and looking but tough in working. Amen, amen.